Sos.
Kane trend.
Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad, President ya vijana tujue gava.
An
Vijana tujue gava.
joka nochako achaka mawacho ni ok anyal kedo kaka posti.
Vijana tujue gava. Very good. Mimi ni diehard wa William Samoei Ruto, na kuanzia next week tunaanza kutembea Kenya mzima tukifanyia vijana na wazee na wamama civic education, tukiwafundisha vitu zenye William Samoei Ruto amefanya, tukiwaambia affordable venye inafaa kusaidia Wakenya, tukiwaambia mambo ya SHA venye inasaidia, nikiwaambia mambo ya mabarabara na SGR venye inafaa kusaidia Wakenya.
Sani donge neno kata 1,100. Kama ile ya nini 10.
Na tunasaidia tu mwenye amekubali kusaidiwa. Mwenye anatumia akili kama helmet, lazima hiyo helmet ipasuliwe. Kwa hivyo next week tunaanza kutembea, tunaenda Eldoret. Kutoka Eldoret tunaenda Bomet County next week. Mimi na group yangu tunaanza kufanyia vijana civic education. Tutamalizia Nairobi County. Sawa sawa?
Sawa baba.
Makofi kwa hiyo. Very good. Mr. Speaker, mimi nimekuja hapa leo, nimesikia mada na nimesikia watu wamechangia, Mr. Speaker. Na nimesikia mtu anaongea hapa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii mambo ya kuvaa suti ni mbaya sana, Mr. Speaker, kama unavaa suti na akili iko empty, Mr. Speaker. Kitu mbaya sana, Mr. Speaker. Hata unavaa suti na hata ukipewa bairo andika jina yako, unatoka mbio. Mr.
Ai, ati jina unatoka mbio.
Speaker, hiyo ni kitu mbaya sana. Nani oya, wewe utaniambia vitu vya kusema.
Order tafadhali. Mwache huyu.
Kuna baba yako nimeongelea. Aya, nyamaza.
Kwenda huko wewe suti.
Aya, nataka kusema ama wewe uvaangi suti.
Usiku ndio amevaa suti hapo.
Yes, mimi mwenye naongelea sijaita jina ya mtu.
Suti yako kwanza ni kuhaya.
Oya, order, order. Mimi hakuna mwenye nimeita jina yake. Nimeona tu watu wanaongea hapa na suti yenye inakaa ya maiti, Mr. Speaker. Kwani wewe umevaa suti?
Bwana wewe unasumbua, jana ulisumbua tu watu.
Bwana wewe,
Tena leo baba.
Hao wakukusu wanakuanga aje?
kama unajua una icon, kama mtu anaongea hutaongea.
Nani? Aya, ongea labda
Mtu mrefu atoke hapo.
na ni nini?
Huyu hata hajui kusoma mada.
Si ngoja nikwambie nini?
Wewe ukataka kusoma mada jana.
Sasa ni
Hata mada ilimshinda kuandika.
Hamtaongea. Ken, Utapigwa.
Bwana Spika.
Hamtaongea. Hamtaongea sasa, hamtaongea.
Ongea kiongozi.
Kiongozi ongea bwana.
Oh, Mr. Speaker, mimi nataka kusema kitu hapa. Nimesikia watu wa one term wakilia sana, wakisema ati hawajaitwa kwa meza ya bargaining, Mr. Speaker. Na hiyo ni kitu ya uchungu kabisa, na ndio kwa maana nimeongea na hao vijana wetu, nikaongea na hao vijana wetu, nikawaambia mimi sichukii Sifuna, mimi sichukii Babu Owino, mimi sichukii Orengo, mimi nachukia hao wenye naona hapo nyuma yao, hao Bata Muzinga.
Ni viongozi.
Hii Bata Muzinga, mimi nikipiga Sifuna, sipigi Sifuna na mawe, napiga Sifuna miss, mawe ishike Bata Muzinga.
Yes.
Bata Muzinga wanatoka hapa juu, ni watu watatu, ni Njoroge, ule mwingine anaitwa nani?
Zuena.
Abizuena na Jezibadi.
Jezibadi.
Hao ndio Bata Muzinga yenye mimi huwa natusi hapa, kwa sababu hao watu wameteka vijana wetu nyara tangu Sifuna toe paybill. Njoroge ako tu mbele yake hivi hivi hivi.
Zaid.
Sifuna akigeuka, Mafurumbanye iko nyuma yake, akigeuka Zuena ako nyuma yake, anamwonyesha vitu ziko.
Wallahi.
Mafisi.
Mimi nataka kuambia watu wa koti kubwa, muachane na Sifuna, muache kushika kijana yetu hivyo.
Makabe.
Ati Sifuna alitoa paybill, mumemtuma Njoroge amnyang'anye pesa. Na ndio kwa maana mimi nawaambiaga hawa watu wa koti kubwa hawa, mimi hakuna mwenye ameoleka kwetu akazoeka kwetu, hakuna kuye mwenye amezeeka kwetu, hakuna.
Hakuna.
Sifuna, usifikiri huyo Njoroge atazeekea Bungoma, hawezi.
Haezi. Hawezi.
Huko kwa Bukusu mahali watu wanakula nyani, hawezi eka.
Aende.
Huyu kijana huyu hapana.
Mimi nataka kusema hivi, Njoroge, Njoroge, muachane na kijana yetu Sifuna. Hii kitu ya one time ilikuwa tumepanga vizuri sana, tulikuwa tumepanga one time vizuri sana, kwa sababu raundi hii sisi pia kama watu wa Nyanza na Western tulikuwa tunataka tubet double chance, tulikuwa tunataka Ruto asimame president. Hii side ya one term Sifuna asimame ama Orengo asimame. Ndio Orengo akilose, Ruto ameingia.
Yes.
Sifuna akilose, Ruto ameingia.
Hey.
Lakini saa hii naona wameweka kijana wetu na kazi ngumu, mpaka kijana wetu washamaliza pesa yake. Saa hii anatembea na Uhuru Bag mbeo mbeo kila siku hapo, anaokota 50 50 ya Wabukusu wenye wametoka mjengo.
Maburu banya.
Mimi nawaambiaga kumanage msichana Kikuyu moja ni ngumu sana, kwa sababu wewe uko na pesa ya unga, yeye anataka pesa ya ghorofa, ya kujenga ghorofa. Ameweka Sifuna, ameweka Sifuna, Sifuna amenyang'anywa gari. Uhuru Kenyatta akampea gari. Hiyo gari inabeba tu Njoroge ndani. Uhuru Kenyatta ampea gari na masharti. Ati hiyo gari lazima tu ibebe Njoroge. Ati wakamande ndio lazima kwa hiyo gari. Yaani Uhuru Kenyatta amepea Sifuna gari na amepea wasichana watatu. Mmoja anakaa mbele, mmoja huku, mmoja huku, Sifuna katikati.
Na mokorino wa kuomba. Wagedhomo.
Dereva ni Wagithomo.
Wagedhomo.
Hao watu wanatakanga sisi aje?
Ken.
Ati saa hii watu wanaenda bargaining. Unapata Rigathi Gachagua ako na Methu kando yake, ule Mbeumo. Ukiangalia Kalonzo Musyoka ako na Mutula Kilonzo Junior.
Yuko na yeye.
Ukiangalia Matiang'i ako hapo kando na Embarambamba.
Ai,
Lakini ukiangalia Sifuna ako peke yake na Njoroge tatu.
atauliwa huyu.
Mimi nataka kusema hivi, muachane na vijana wetu, muachane na Orengo. Na msiache kudharau Jacaranda. Mchukue Songa Songa. Kidero ya Suba, hao ndio vijana wanafanya hiyo one time inaonekana. Hao ndio tumetuma hapo wawaibie pesa. Kama mwezi wapea pesa, kama mwezi pea hao vijana pesa, kama mwezi pea Madam Boss pesa, hizo vitu wanasemaga sisi ndio tumemtuma seme, ndio mumpe pesa. Kama Kikuyu hawezi pea Madam Boss pesa, Madam Boss rudi kwetu.
Yes. Yes.
Tutam. Songa Songa.
Tutamuita arudi.
Kama huwezi itwa kwa hiyo meza, ati Njoroge ndio lazima kae hupo.
Yes.
Gonga hiyo debe kofi, kuja tutam. Nyumba yako iko wazi. Kidero cha Suba, wewe naye najua wewe ni good. Kama utaitwa, gonga hiyo Njoroge kofi. Yesu Loya, Kibogoyo. Kama huwezi itwa kwa meza, warudishie hizo suti zao zote.
Okanga muuma.
Ati wamepea Yesu Loya suti za maiti, Yesu Loya anatembea na hapa. Rudisha hiyo suti huko.
Okanga muuma.
Wamepea Yesu Loya suti, leo akivaa ingine suti inakaa ya mkongo.
Asitokei
Akivaa suti moja inafika kwa magoti.
ni kama lini?
Ingine akivaa inakaa kama mwenye amebeba mawe kilo 50 kwa mfuko.
Wamesahau na gitaa. Wajapea gitaa ile.
Ewe.
Kama mnataka kupea Yesu Loya, mnataka kusaidia Yesu Loya, mumwekee meno. Si ati kumpea suti ya maiti hapa.
Na Okanga.
Alafu muweze Mbeumo naye Nuru Okanga naye hata sijui kuongelea. Nuru Okanga naye tangu aanze kusupport one time ako na suti moja ya ODM ya Raila alikufa kama moja.
Hey.
Raila alishonea Nuru Okanga suti moja ya ODM ya orange yenye imekata hivi.
Hey. Oh yawa.
Ane media nge.
Ndio bado anaenda nayo kwa Wamunyoro.
Awache media usireport.
Unapata Nuru Okanga pia ameshika masikio ya punda hivi na amevaa suti ya ODM.
Ni wakubwa hatoi kitu.
Maliza, maliza.
Tutakutanyang'anya suti yetu.
Watu wanyu.
Namalizia nikisema hivi. Nimesikia mtu ameongea hapa, madam mwingine ameongea hapa. Anasema ati sijui Oburu amesema anataka deputy. Oburu akiongea ajiongelei. Oburu ni party leo ODM. Anaongelea ODM as a whole.
Power.
Tunaweza chukua tu hata mtu mmoja tuweke hapa kwa deputy, si lazima Oburu.
Yes. Yes, si lazima.
Lakini wewe unafuata nani?
Yes.
Wewe mchana mdogo unasema niko one time hadi kwa kitanda. Na unafuata mzee mwenye ako na 85 years. Mzee mwenye hawezi simama straight hivi. Anatembea hivi. Na unasema ati Oburu karibu kufa.
Iwalo.
Orengo ako na miaka ngapi?
70 something.
Hadi 32.
Maliza.
Wewe umetembea na wazee mpaka akili yako imeharibika. Kama Orengo huyu msichana anaona ni 32. Huyu ameharibiwa. Enda angalia center bolt yako imevunjika.
Maliza, maliza.
Mr. Speaker, mimi namaliza nikisema hivi. 2027 ule president atakuwa, ule mtu atakuwa na kazi rahisi sana hii Kenya ni Itumbi.
Now. Ngawacho.
Kwa sababu Raila alipata kura
Ah, jaduong' no to.